Kweli Mzee Majuto, mzee wetu, mwanatasnia mwenzetu, amerudishwa tena hospitali Muhimbili. Baada ya kuwa ametoka India, alikuwa anaendelea vizuri, akawa yuko Bunju kule nyumbani kwake. Baada ya nafikiri Jumatatu ya wiki hii akawa amezidiwa, akawa sukari imepanda. Kwa hiyo wakamkimbiza hospitali moja inaitwa Rabinisia ambayo iko Tegeta. Pale akawa amepumzishwa, na siku hiyo Jumanne baada ya kuwa amepata nafuu kidogo, sukari kama imeshuka kidogo, ikaja ambulance ikamchukua akapelekwa Muhimbili. Baada ya kufika Muhimbili, madaktari walimpokea vizuri, wakawa wamemshughulikia kutaka kujua tatizo ni nini la kusababisha sukari ikapanda sana. Basi baadaye akawa amewekewa drip ikasaidia kushusha ile sukari, lakini mara nyingi anakuwa anabadilika. Kuna wakati anakuwa yani unamkuta yuko vibaya sana. Kuna kipindi kingine ukienda unakuta ana nafuu, mnaweza mkaongea mawili matatu na mkacheka kama kawaida, anakuwa anachekesha, lakini ni kweli anaumwa. Maana hata kishanitamkia mimi mwenyewe kwamba katibu, mimi naumwa. Sasa mtu mzima akikutamkia vile, ujue kabisa kwamba anaumwa. Na chama kama chama sisi tulimpokea nafikiri tangu mwaka jana alipokuwa amejiunga na chama. Nikamwambia kwa nini usijiunge Tanga, kwa sababu sitaki, mimi nataka nijiunge Kinondoni huko. Akawa amejiunga, akalipa ada za kama kawaida ambazo ni jumla ya 22,000, akapata na kadi yake ambayo nimempelekea juzi. Kwa hiyo akawa ni mwanachama wa Kinondoni kwenye chama cha waigizaji. Baadaye mwezi Januari kama sikosei, ndio akakata bima ya afya. Baada ya kuwa amekata bima ya afya ambayo imekuwa kwenye matibabu kwa kweli inamsaidia kwa kiasi kikubwa. Ndio maana mara nyingi nawahimiza wasanii hususan waigizaji wakate bima za afya kwa sababu inasaidia. Maana unakuja unaugua unajikuta huna hela hata ya kumuona daktari au kununua dawa za awali. Kwa hiyo kwa kweli mzee wetu anaumwa. Kimsingi niseme anaumwa. Ni tumuombee tu, tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpa nafuu kwa sababu yeye ndio mtendaji wa kila jambo. Lakini sisi chama kama chama tunahakikisha kwamba kila siku, aidha kama si mimi au wanakuwa ni kaftani ambayo ni msemaji wa chama, lazima afike Muhimbili. Hata wakati ule yuko Bunju, lazima mtu aende Bunju ili kumjulia hali yake na kujua nini kimepungua kwake, na kama tuna uwezo tunaweza tukakitatua, basi tunakitatua kupitia kwa wanaye na kupitia kwa mkewe ambao wako karibu naye kwa ajili ya matibabu yale. Kwa kweli kutokana na hali ngumu ya fedha hatukuweka utaratibu. Sisi tumeruhusu mwanachama yoyote kwa uwezo wake mwenyewe anaweza akamuona yeye mwenyewe mzee au familia yake, akakabidhi mchango wake kwa kadri yeye mwenyewe anavyotaka. Unajua una vitu vingi, kwa sababu hali ngumu hii unaweza kuweka shilingi 5,000 au 10 10 ikaonekana kwamba imekuwa ngumu kwa wanachama kuchangia. Au wengine, unajua sisi hususan wanadamu wa Swahili, mtu anafikiria labda katibu kama mimi katibu unaweza kuanzisha mchango ule kwa ajili ya kula fedha. Maana hata wakati ule kabla hajapelekwa India tulipendekeza swala la michango ya kuchangia. Na baadaye wakasema kwamba itumike namba yangu, mimi nikakataa. Nikasema unajua vitu kama hivi inaweza ikachangwa, mfano imepatikana milioni 50. Lakini bado watu watazungumza kwamba zilikuwa 100, 50 kachukua katibu, na bahati mbaya labda itokee labda umejenga nyumba, umenunua gari, itaonekana kwamba umetumia ile pesa. Kwa hiyo sasa sisi tumeamua yoyote yule, hata kama sio mwanachama, yoyote anayeguswa na ugonjwa Mzee Majuto ampelekee yeye mwenyewe ili kuondoa haya maneno kwamba fulani kala hela, fulani kala, kwa sababu vitu huwa vinatokea. Nishavishuhudia sana na nishavisikia sana hivi vitu. Kwa sababu pesa ndio, yani ukitaka ukorofi kwenye maisha, pesa mwanamke ndio inakuwa ukorofi mkubwa. Lakini ndio tumeuanzisha, ndio maana umefika hapa umeona kuna kikao huko. Hicho kikao ni kamati ambayo sisi tumeiunda mkoa kama mkoa wa Kinondoni, ambapo itakuwa inashughulikia mambo ya maafa, mambo ya sherehe, vitu kama hivyo ulivyouliza kwa ujumla. Lakini bado pale pale tunawahimiza watu wajiunge na bima ya afya, kwa maana ya kutupunguzia sisi uongozi kumhudumia yule mwanachama wetu ambaye amefikwa na majanga. Kwa maana ukiwa na bima ya afya itatupunguzia, kwa sababu utakuwa upande wa matibabu tutakuwa tushughuliki tena, labda tuangalie mambo ya chakula na usafiri. Hapo ndio chama kama chama au mwanachama mmoja mmoja anaweza akashughulika. Lakini ukiwa huna bima kwa kweli inakuwa ngumu. Na mara nyingi bima hii si kwa mwanatasnia yoyote, lazima uwe mwanachama ndani ya chama tunaipata hii bima.
Bila hivyo ina maana ukakata ile ya 1,500,000. Lakini ukiingia kwenye vyama au ukiingia kwenye vikundi ndio unapata hii bima ya bei nafuu ambayo vile vile inakava magonjwa yote. Japokuwa mwaka wa kwanza kuna baadhi ya magonjwa yanakuwa hailipii, lakini ukisha renew mwaka wa pili unakuwa unahudumiwa magonjwa yote. Kwa hiyo inakuwa inatusaidia sisi kuliko ile kwanza kuchangishana. Unajua kuna kipindi mnaanza kuchangishana watu wote wana fedha. Anaweza nikafiwa mimi, kesho akafiwa yule, kesho kutwa yule, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini tumeamua tuunde hii kamati ili kuweza kuyashughulikia haya mambo kwamba fulani amefiwa, lakini lazima tutauanisha ni nani wa kuchangia, sio kwamba bibi yangu, bibi mzaa bibi, sijui nani. Kuna watu fulani tutauanisha ambao ni lazima wachangiwe kwa mwanachama hai. Maana kuna mwingine anajiunga leo, baada ya mwaka ukiisha aendelee tena kulipa zile ada. Kwa hiyo tunamuondoa, kwa sababu katiba yetu inasema baada ya miezi mitatu, kama hujalipa ada miezi mitatu, wewe sio mwanachama, unakuwa mfu. Na kisha kwa mwanachama mfu akipata shida iwe ya ugonjwa au sherehe, hatumuhudumii kwa sababu tayari ameshajitenga na sisi. Kwa hiyo tunajaribu kuwahimiza kwa kutumia njia za message za kawaida, tukutumia nini, tuna grupu yetu ya chama ambayo mwanachama anakuwemo mle, tunajaribu kuwakumbusha ili kujaribu kuwa pamoja, kuweza kujenga umoja ili kuweza kusaidiana kuondokana na ile tatizo la kuja kumhudumia mtu ambaye tayari ndo aishafikwa na tatizo. Lakini mkishajipanga mapema kwamba tunajua 1 2 3 inakwendaje, kwa hiyo hata tatizo likitokea hatushangai. Yaani tunaumia ya kwamba tatizo labda limetokea, mtu amefiwa au amefariki yeye mwenyewe mwanachama kama mwanachama, lakini swala la fedha linakuwa halina tatizo kwa sababu tayari tulikuwa tushajipanga. Na ndio maana ya kuunda ile kamati ili tuweze kupata vyanzo vya fedha, kwa sababu lazima uwe na vyanzo vya fedha ndio uweze kuwa na fedha. Penye kuhitaji pesa lazima utoe pesa ili upate pesa. Pesa huwa haiji hivi hivi. Mi wito wangu nawaomba wana tasnia, waigizaji popote walipo, si kwa Kinondoni tu, kwa nchi nzima, wajiunge kwenye vyama, kwa sababu chama hakiko Kinondoni tu, kila mkoa kuna chama. Wajiunge kwenye vyama hivi, vina faida zake. Tuache hii ya kufanya kazi mmoja mmoja ukasema nitaweza kujitegemea. Hata ndani ya nyumba lazima mshirikiane, baba, mama na watoto. Lakini ukishakuwa kwamba mimi baba baba, basi inakuwa hata watoto watakuogopa. Inakuwa hata ukiwa na jambo lako unashindwa kuliwasilisha kwa muda mwafaka, na mtoto akiwa na jambo lake anaanza kufikiria mzazi namwambiaje. Na sisi waigizaji tukiwa na umoja, ushirikiano, upendo, na kutumia busara, tutafika mbali. Haya mambo yote sijui kwamba filamu ifanyaje na nini yatakaa vizuri. Lakini kwanza sisi tutambuane, tujitambue na tupendane. Tukishafikia hatua hiyo, mambo yote yatakaa sawa.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.